Kule Paris. Niweze kuangazia sasa chimbo la talanta nchini. Chimbo hili ni michezo ya shule za upili, na michezo hii hatua ya kitaifa tayari kanda zote zimeshapiga fainali zake, michezo tofauti tofauti, na sasa hatamu ya hatua ya kitaifa ambayo imeratibiwa kung'oa nanga tarehe 4 kule kaunti ya Kisii, kanda zote zikiweza kuwakilishwa humo ndani katika michezo tofauti tofauti. Lakini hii leo pakubwa tuangazie mchezo wa pale raga, wachezaji saba kila upande. Mchezo wa raga wachezaji saba kila upande kwa hawa wanafunzi, mabingwa watetezi ni Koyonzo, na humu ndani wanafungua kundi hili A ambalo wapo pamoja na Upper Hill ambao wanawakilisha eneo ama ukanda wa Nairobi, wapo na pale Malindi ambao wanawakilisha ukanda wa Pwani, alafu Kisii School ambao hasa ni wenyeji wa mashindano haya ya shule za upili. Kundi B linalo Viga High ambao wanawakilisha eneo la kule magharibi, alafu kuna Kabianga ambao wapo ukanda wa Nyanza, Alliance wapo ukanda wa Nairobi, alafu Nairobi School. Kisha kundi cha kunao St Mary's Yala, Otieno Oyo, M-Pesa Foundation Academy, St Mary's Lusungani. Pakubwa kundi ambalo pakubwa ukiliangazia kwa njia mojawapo ingine, wanasema kwa kimombo lina underdogs, na mojawapo ya timu kubwa ambazo zipo kundi hili cha ni St Mary's Yala. Kundi da linalo shule ya upili ya Meru School ambayo pakubwa itapata upinzani bwana kutoka kwa wawakilishi wa raga ya Sevens kule magharibi ambao ni Bwake Boys ambao pia watakuwa humo ndani. Kangaru, shule ambayo inatoka eneo la kati, haijasazwa katika kundi hili da, manake watakuwa humo ndani kuna kwamba wanaweza kushiriki katika mashindano hayo ya shule za upili. Ajengo pia wapo katika kundi hilo da, ikimaanisha kwamba michezo hii hasa raga ina kundi 1, 2, 3 na 4 kuanzia kundi A hadi D. Lakini wewe kama mtazamaji wetu wa KTN News na Zilizala Viwanjani, na pia unafuatilia michezo hii ya shule za upili, utaniuliza bwana, nimeshajua haya makundi, sasa sunieleze hizi mechi bwana zinapigwa katika uga upi na zitakuwa zinapigwa hasa mechi raga itakuwa wapi, soka itakuwa wapi, pale mchezo wa netiboli hasa utaweza kuandaliwa wapi? Nianze tu katika uga ambao utaweza kuandaa sherehe ya ufunguzi, ni uga wa Gusii, uga ambao utatumika kuona kwamba eti timu zote, bendera zote za hizi shule za upili zinaweza kuwekwa pale bwana. Itakuwa Agosti tarehe 4. Kisha shule ama uga ambao utaweza kufunga michezo hii, sherehe ya kufunga makala ya mwaka huu itakuwa tarehe 8 mwezi Agosti katika uga huo pia wa Gusii, ikimaanisha kwamba baadhi ya fainali nyingi ikiwemo fainali ile ya soka kwa wavulana na soka kwa wasichana, kuna uwezekano kwamba itaweza kuandaliwa katika uga huo wa Gusii. Tuweze kuangalia sasa soka inaandaliwa wapi. Soka itaandaliwa katika uga wa Gusii na uga wa shule ya upili ya Kisii, na Kisii watakuwa wanaandaa mechi za wasichana na wavulana hasa za kundi A. Cardinal Otunga Grounds itakuwa inaandaa hasa mechi za kundi A na kundi B katika soka ya wasichana na wavulana. Katika mpira wa vikapu, tunazungumzia vikapu hasa vya shule za upili. Kisii School ndio watakuwa wenyeji hasa wa mechi hizo za vikapu. Katika mchezo wa netiboli bado ni Kisii School ambao watakuwa wanaandaa mechi zote za hasa wale ambao wamefuzu hatua ya kitaifa ya michezo hii ya shule za upili. Upande wa raga ya Sevens ambayo pakubwa tumepitia makundi, pia itakuwa katika uga wa Kisii School. Alafu wale mashabiki wa badminton watakuwa wanafuatilia mechi zao hasa katika shule ya upili ya Kisii. Bado table tennis pia watakuwa Kisii School. Lawn tennis bwana pia watakuwa nao watakuwa wanaandaa mechi zao katika uga wa Cardinal Otunga Grounds. Volleyball watakuwa wanakipiga katika uga wa Cardinal Grounds. Alafu tumalizie na michezo mingine. Ni baadhi tu ya pale nyuga ambazo zitakuwa zinaandaa makala ya mwaka huu ya michezo ya shule za upili. Nikukumbushe kwamba bwana, tupo katika eneo hili la Nairobi na shughuli pevu hapa ni kwa ajili tu ya tuzo ya pale ligi kuu ya soka nchini tayari.